Asubuhi, njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, brightness your day.
Okay, mtazamaji, tumerejea tena kwenye kipindi kizuri cha Amka Tumsifu Mungu. Tayari tena nipo na wageni wengine nikiwa nimekuandalia mada nyingine tena, na ninaamini kwamba unazidi kufarijika, unazidi kutiwa moyo, kwa sababu leo ni siku ya Jumapili, ni siku ya baraka na neema, ambapo mimi na wewe ni siku yetu ya kwenda kumpa Bwana wetu Yesu Kristo shangwe za kutosha. Hivyo basi twende moja kwa moja na nikwambie tu na wewe unao nafasi ya kuweza kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kupitia tu namba ya simu ama daraja pekee ambayo linapita hapo chini ya televisheni yako. Nitumie ujumbe hapa na mimi nitausoma moja kwa moja. Nipo na wageni hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen.
Karibuni.
Asante sana.
Asante sana.
Okay, kwa nini mko hapa? Nianze na mama pale.
Labda nijitambulishe kabisa moja kwa moja.
Ndiyo.
Kwa jina langu naitwa Beatrice Richard, ni mwenyekiti wa Amani Kwaya FPCT Nyakato, Mwanza.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndiyo,
Okay.
Asante. Kwa majina naitwa Edison Christopher Dunduguru, ni mwalimu msaidizi wa FPCT Amani Kwaya Nyakato.
Na mwalimu msaidizi.
Ni mwalimu msaidizi.
Okay, mama pale wewe ni mwenyekiti wa hiyo Amani Kwaya.
mimi ni mwenyekiti. Ndiyo.
Ya, sasa ni kwa nini asubuhi ya leo mmeamua kututembelea hapa, mkaja mkakaa, kuna nini bwana?
Ndugu mtangazaji, tunashukuru sana. Asubuhi ya leo tumefika hapa ili kuja kuzungumza na Watanzania kwa ajili ya shughuli iliyoko mbele yetu, au kuhamasisha Watanzania kwamba tuna jambo letu ambalo tutalifanya kuanzia wiki inayoanza kesho Jumatatu na hasa Jumapili.
Ndiyo.
Kwa hiyo tunatamani kuwashirikisha Watanzania ili waweze kuwa pamoja nasi, yani washiriki na sisi katika jambo hili ambalo ni la kumtukuza Mungu, la kwenda kuizindua albamu yetu ya 4 ambayo tumeiandaa.
Okay.
Ndio maana tuko hapa leo ili tupate kujieleza, kujidadavua vizuri ili watu watuelewe vizuri zaidi.
Ah.
Ndio lengo letu la kuwepo hapa asubuhi ya leo.
Okay, hiyo albamu yenu ya 4 inaitwaje ambayo mnakwenda kuizindua?
Okay, ndugu mtangazaji, albamu yetu ya 4 inajulikana kwa jina la Ondoka Uangaze.
We.
Ondoka Uangaze.
Kwa maana nuru yako
Imekuja,
Imekuzukia.
imekuzukia.
imekuzukia, imekuja, ndio hiyo.
Okay, mwalimu, sasa hiyo ni albamu ya 4, si ndio eh?
Naam.
Vipi sasa maandalizi yakoje? Hiyo album itakuwa ni live video tunaona au ni audio mnazindua?
Albamu yetu iko kwenye mfumo wa video na mwaka jana tuliizindua ikiwa audio.
Okay.
Kwa sasa hivi Mungu ametupa neema ya kuizindua ikiwa kwenye mfumo wa video. Na tumejiandaa kweli kweli.
Ah. Okay.
Kuhusiana na masuala ya uimbaji tumejipanga vizuri. Zaidi tunawasisitiza tu waliopewa mialiko waje.
Na lengo hasa la kuweza kuzindua, mmetoka katika audio mmeweza kwenda katika kuzindua nini? Video.
Video.
Na lengo lenu haswa ni nini linalowafanya nyie kuweza kuzindua video?
Sisi kwanza tunatamani sana kuitangaza Injili. Sisi ni watumishi wa Mungu, hatufanyi tu usanii.
Ndio.
Tupo kumtumikia Mungu na lengo letu ni ule ujumbe ambao tunauandaa uwafikie wengi. Sasa huu uzinduzi ni tamasha la uzinduzi tunaliandaa kwa ajili ya kama njia ya kufikisha ujumbe kwa watu. Kwanza hilo ndio target yetu ya kwanza.
Okay.
Lakini pia tunatamani kupata chochote ambacho kinaweza kikatusaidia kupiga hatua nyingine zaidi.
Ah, okay. Sawa, mama mwenyekiti pale.
Ndio.
Tunajua katika maandalizi kama haya kuna kuwa na mambo mengi, mipango mingi, labda bajeti, tunafanyaje, tutafanyia wapi, mambo ya ukumbi na kila kitu.
Sawa.
Sasa maandalizi yakoje?
Ndio.
Uko ni kwa asilimia ngapi ambazo mmeweza kufanikisha maandalizi yenu?
Ndugu mtangazaji, nashukuru sana.
Maandalizi yetu kwa kweli tunamshukuru Mungu yako vizuri.
Mm.
Hatua tuliofikia tunasema Mungu ametusaidia.
Mm.
Tunaona kila kitu kinaenda vizuri tukishirikiana pamoja na uongozi wa kanisa na kamati ya maandalizi, tunaona mambo tu yanaenda vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Kwa upande wa asilimia naweza kufikiri kusema kwamba labda tuko kwenye asilimia hata 80 hivi. Kwa hiyo tumebakiza kidogo tu, na fikiri na Mungu atatuwezesha hata hiyo iliyobaki itakaa sawa sawa.
Mm. Mm. Hiyo 20% zilizobaki hizo
Ndio, naamini katika siku chache tu zitakaa sawa na mambo yatakuwa vizuri 100% kabisa.
zitakaa sawa.
Tunamwamini Mungu.
Wewe kama mwenyekiti wa Amani Kwaya, hizo 20% sasa tunazikamilisha lini?
Ndio.
Maana ndio tunamwamini Mungu, lakini lazima tuwe sana ule mkakati kwamba kufikia tarehe fulani mambo yote yameisha, maana tamasha letu ni wiki ijayo sasa.
Ndio.
Mhm.
Yaani hizo 20% hata kuanzia leo na kuendelea mpaka kesho, yaani nafikiri kesho mpaka kesho kutwa mambo yote yatakuwa yamekaa sawa kabisa kabisa.
Mm. Wow.
Tunamwamini Mungu kwa sababu hii ni kazi yake.
Mm.
Aliyeianzisha ni yeye, kwa hiyo atakayekamilisha pia ni yeye.
Mm. Ndiyo, katika tamasha kuna wageni mbalimbali ambao mmewapa mialiko, wengine mmewapigia simu, wengine mmewatumia kadi, wengine mmefanya nini. Ni wageni wa aina gani ambao nyie mmeweza kuwaalika katika tamasha lenu?
Asante ndugu mtangazaji, katika tamasha letu tumealika kwanza kabisa waimbaji wenzetu wengi tu kutoka katika jiji la Mwanza, kwaya mbalimbali na madhehebu mbalimbali tumealika, kwa sababu sisi hatubagui, tunatamani wote tushirikiane pamoja, kwa sababu sisi sote ni watumishi wa Mungu na tunaamini watatuunga mkono na watakuwepo.
Mm. Mm. Ndiyo. Mm. Ndiyo. Mm.
Lakini pia tumealika hata kutoka nje ya Mwanza, tumeweza kualika ndugu zetu kutoka mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kibondo.
Mm. Mm. Mm.
Tumealika bendi moja huko kutoka kanisa la TAG Kibondo, ndio tumewaalika na wao wametuhakikishia kabisa kwamba watakuwepo.
Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini pia tumealika wageni kutoka Sengerema, tumealika kutoka Katoro.
Mm. Mm.
Kwa kweli tumejitahidi kualika na tunaamini kwamba watakuwepo. Lakini pia tumealika watu mbalimbali, tumealika watu tu, jamii inayotuzunguka, wapendwa wengi tu tumewashirikisha jambo hili, kwa sababu ni jambo jema na la baraka.
Mm. Mm. Ndiyo. Mm. Mm.
Huwezi kulifanya tu peke yako, lazima ushirikishe na watu wengine, sio waimbaji tu.
Mm. Mm.
Tumealika hata watu wengine tu ambao sio waimbaji, ili waweze kuhusika na kushiriki pamoja na sisi.
Mm. Sasa kuna mtu yuko kule Sumbawanga.
Ndio.
Umeona yupo anaangalia hichi kipindi. Na akasema kweli mimi Amani Kwaya inanibariki, labda amewaona YouTube, amewaona Instagram, ameona wapi.
Ndio.
Anatamani sasa kufika na yeye kwenye tamasha awepo wakati ule wa uzinduzi. Huyu mtu sasa mnamsaidiaje? Afanyeje ili aweze kufika?
Yaani huyu mtu ambaye yuko mbali na anatuona, anatufahamu vizuri, ametufuatilia huko YouTube, ametufuatilia mitandaoni huko.
Mm. Mhm. Mm.
Yaani kwa mapenzi mema kabisa tunamkaribisha.
Mm.
Amtumikie Mungu tu, kama anaweza kutoa hata gharama ya nauli, Mungu atambariki tu. Afike aje ashiriki na sisi tamasha letu la uzinduzi, atabarikiwa na Bwana tu.
Kwa kumrudisha anaweza akaja afu nyinyi mkamrudisha, au tunafanyaje?
Ndugu mtangazaji, kwa kweli tusiahidi uongo, itakuwa ni vigumu, kwa sababu kama wakija wengi sasa tutafanyaje?
Mm.
Tutashindwa. Tusiahidi uongo kwa kweli. Tuwe wazi tu kwamba kwa kweli kwa hilo hatutaweza, ila tunatamani atakayekuja tutafurahi sana kwa kweli.
Ah. Mm. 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 Amen. Wewe kama mwalimu sasa, kuna sauti ya kwanza, kuna sauti ya pili, kuna sauti ya tatu, sauti ya nne, kuna wapigaji, kuna nataka nijue hapo wewe kama mwalimu sasa umeandaaje watu wako, kwa sababu ndio mnazindua audio ipo, lakini kuna wakati itabidi muimbe watu wawasikie, si ndio eh?
Ndio.
Kweli kweli kabisa.
Sasa umejipangaje?
Ndio.
Sauti ya kwanza ipo kweli sambamba au ndio ile tunaanza kutafutana siku yenyewe?
Kwa kweli kwenye maandalizi ya uimbaji
Especially sauti.
sina mashaka na watu wangu.
Mm.
Sina mashaka kabisa. Uzuri nafikiri tumeplan kufanya live.
Mm. Okay.
Hata kama tunazindua ni nyimbo tumeshazirekodi, lakini tunatamani hata wale wanaokuja pale waamini kwamba hawa unajua kuna kwaya zingine watu wanafanya kuimbiwa, wana edit watu, lakini sisi kwenye kwaya yetu hatutamani kabisa hicho kitu.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo tumejipanga na tunatamani tufanye, hata kama ni mtu akienda kuweka ile CD yake nyumbani anajua kumbe walioimba ni hawa na sauti zao ziko hivi na hivi.
Mm. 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 Mm.
Kweli tunamshukuru Mungu tumejiandaa vizuri na tunaendelea kuwakaribisha waje.
Mm. Mazoezi sasa yakoje hayo? Mnatumia siku ngapi kufanya kwa wiki labda kufanya mazoezi ni mikesha au ni siku tu kwa siku? Maana sio kazi rahisi.
Mazoezi yetu ya siku zote huwa Jumanne saa 9, Alhamisi saa 8:30 na Jumamosi saa 10 kamili jioni.
Mm. Ndio.
Lakini pia Jumapili baada ya ile ibada huwa sisi tunaendelea tunapo, sio Jumapili zote, lakini mara nyingi huwa tunafanya. Lakini kwa kipindi hiki ambacho tuna tamasha mbele yetu, tuna mazoezi ya mfululizo. Mfano this week, hii wiki inaanza kesho, tuna mazoezi ya kila siku.
Okay, wow. Mwenyekiti,
Ndio.
ushirikiano wenu na watu wengine upoje? Labda kwaya nyingine ambazo labda mmezialika au hata nyingine ambazo wamewambia sisi hapa hatuwezi kufika, lakini labda tuna hiki cha kutoa, au wanaambia tu sisi hatuwezi kufika, wanatulia. Kwa sababu naamini pia kuna ile kuomba labda ushirikiano kutoka kwa labda kifedha, lakini pia ushirikiano kama hivyo kualika waje kutoa support. Ushirikiano mnauonaje? Unaridhisha au bado inabidi tuendelee kuasisitiza watu?
Yaani ushirikiano tunauona upo kwa sababu tuna mawasiliano nao. Tunawasiliana nao, tunawakumbushia jamani jambo letu lile, na wengi wametupa matumaini kabisa kwamba watakuja.
Watakuja.
Kwa hiyo tunayo imani kabisa kwamba watafika. Watafika kabisa.
Hamna ambao labda amekwambia labda ametoa udhuru sijui nini.
Wapo baadhi tu ambao wametoa udhuru, na hiyo ni kitu cha kawaida. Unaweza kukuta ile tarehe tuliyopanga sisi, kumbe na wao labda walikuwa wameshapanga jambo jingine la kikanisa pale. Kwa hiyo hawezi kuacha kule nyumbani aje kwangu mimi, lazima ashiriki lile la pale nyumbani.
Okay.
Kuna baadhi tu ya kwaya chache ambao wametupa udhuru kwamba hawatafika siku ile ya tarehe 29 kwa sababu mambo yamegongana na yale ambao na wao wameandaa kanisani kwao.
Okay. Sasa mwenyekiti, hapo kuna uspecial gani ama niseme upekee gani ambao upo kati ya Amani Kwaya ya FPCT Nyakato labda na Amani Kwaya ya FPCT labda huko Tandahimba, labda huko Songea, utofauti gani nyie ambao mpo nao?
Ndio. Utofauti sijakupata vizuri.
Yaani yaani wakiweka hapa Amani Kwaya ya FPCT Nyakato iliyopo jijini Mwanza na tukaleta labda Amani Kwaya labda iliyopo huko Tandahimba, umeona wasimame hapo, nyie utofauti wenu ama upekee wenu special wenu ni upi, na ukikompare, yani ukilinganisha na hii Amani Kwaya nyingine?
Ndio. Ni swali gumu kidogo. Lakini nafikiri upekee wetu sisi, yani sisi kama sisi tunavyohudumu huwezi kulinganisha na watu wengine. Yani kila watu wana namna yao ambavyo wanafanya.
Sasa namna yenu sasa ndo naitaka.
Namna yetu sisi. Namna yetu.
Labda
Hebu mwalimu kwenye kuimba.
kwenye naweza nikasema kwenye swala la uimbaji, sisi Amani Kwaya tuna uimbaji wa kwanza, huwa tunapenda kutumia walimu tofauti tofauti ambao ni wakubwa.
Ndiyo.
Naweza nikasema walimu wakubwa.
Wow. Yes.
Lakini pia tunafanya production ambazo tunaamini ziko international.
Wow.
Hata tukileta hapa nyimbo yetu kasikiliza, mziki kweli unasikia umekaa sawa.
Vyombo vyote vimekamilika.
Vyombo vimekamilika, waimbaji wamefanya perfect. Tunatamani upekee wetu tuweke mahali sana kwenye kuimba, lakini pia tunaomba, tunamtegemea Mungu.
Wow.
Hatuwezi kusema wanakwaya wengine hawaombi, lakini sisi tunatamani kuwa in deep sana kwenye kuomba. Yaani magotini pale tunaamini kuna kila kitu.
Sasa wewe kama mwalimu ukitazama Amani Kwaya, ukatazama watu wako, ukatazama kanisa, ukatazama uongozi mzima na kila kitu ambacho kinaendelea katika kwaya yenu hiyo, unaona nini mbeleni kwa miaka 10 inayokuja?
Asante. Kwanza tuna plani hii ndo iwe albamu yetu ya mwisho ya kufanya video za location.
Okay.
Ni maombi yetu, hatuwezi kujua ya mbele, lakini tunatamani kufanya live recording ambayo itakuwa ni kubwa.
Ndiyo. Wow.
Yes. Na tunaamini hapo ndipo tutawapata watu wengi zaidi, na unaona vijana wengi sasa hivi wanapenda live concerts hizi.
Yeah.
Kwa hiyo na sisi tunatamani kwenda vile ambavyo uimbaji unaenda kwa sasa hivi. Kwa hiyo tukitazama mbele tunaona vitu vikubwa zaidi ya hivi.
Yeah.
Sawa sawa kabisa.
Okay. Mwenyekiti, ni kwa namna gani ama naweza nikasema ni kwa kiwango kipi ambacho mmeweza kufanikiwa labda kupitia kwaya yenu hiyo ambayo mnaimba, maana tunajua tunatoa ujumbe ambao ni wa neno la Mungu.
Ndio. Ndio.
Mmeweza kuwavuna watu kuwaleta kwa Yesu, mmeweza kuwavuna vijana, wa mama, wa baba, kuwaleta kuwasogeza karibu na neno la Mungu.
Ndio.
Ni kwa kiasi gani?
Ndugu mtangazaji, nafikiri ni kwa kiasi kikubwa sana ambacho hatuwezi hata tukakielezea.
Kwa sababu kama ni huduma hii tumeifanya muda mrefu na tumeifanya sehemu mbalimbali.
Mm. Ndiyo. Mm.
Tumealikwa sana na kwenye mikutano mbalimbali, kwenye matamasha mbalimbali, na huko tunaona Mungu anatenda kazi, watu wanaokoka.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo ni kiasi kikubwa sana ndani ya nchi, nje ya nchi, kote tumefika, tunahudumu na tunaona watu wanamrudia Bwana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kweli ni kwa kiasi kikubwa sana huduma yetu imekuwa chachu kwa watu na imewavuta wengi kwa ajili ya kuwaleta kwa Bwana kwa wengi kabisa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba ni kidogo, kwa sababu tumefanya sana.
Mm. Mm.
Tumetembea vijijini, mijini, ndani ya nchi na nje.
Mm.
Kwa hiyo tumeshafanya kwa sehemu kubwa, naamini watu wengi wamemuona Bwana.
Mm. Mm.
Na wapo wengine pia labda wanampokea Yesu tu kupitia hata nyimbo.
Mm.
Sisi hatupo, wanatutazama huko, mtu anabarikiwa.
Ndiyo.
Tumekuwa tunapata taarifa nyingi tu, watu wanatuambia ule wimbo wenu fulani ule, unanisaidia sana.
Ah, umenibariki.
Watu wengine wanakuja mpaka kanisani wanasema nikawaone hawa waimbaji wamenibariki wimbo wao fulani.
Eh. Mm.
Anafika kabisa kanisani na anauomba ule wimbo.
Yeah.
Mwingine akautolea mpaka na kasadaka akasema ni wimbo ulinibariki, niko mbali kabisa lakini leo nimekuja niwaone.
Amen. Wow.
Kwa kweli watu wanampokea Mungu, wanamrudia Mungu kwa huduma hii kwa namna kama hiyo.
Amen. Mm. Okay, amen. Mwalimu, ni mbinu zipi ambazo wewe unazitumia sasa kuhakikisha kwamba kundi lako ambao unaliongoza linasimama imara mpaka mmemaliza albamu ya kwanza, albamu ya pili, ya tatu na sasa tunaenda kuzindua albamu yetu nzuri kabisa pendwa, albamu ya nne?
Naam.
Ni mbinu zipi ambazo unazitumia?
Kwanza kwenye swala la uimbaji zaidi tunatamani sana kwa sasa hivi tena naweza nikatumia hii fursa kuwaalika vijana.
Mm. Mm. Mm.
Tunatamani kuwa na vijana wengi, waimbaji wengi, lakini pia tuna mtaji wa waimbaji ambao walianza zamani, ni waimbaji wazuri mpaka leo wanafanya vizuri.
Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Na mbinu ambayo sana mimi naitumia ni natamani kila siku tuwe tunaongezeka.
Mm. Mm. Mm.
Yaani sitamani tuwe tuna waimbaji yule yule kila siku kila siku, hapana.
Amen. Kila siku. Eh.
Yaani kwa hiyo ninatumia mbinu tofauti tofauti sana kupata waimbaji wapya kutoka kwenye kundi nililonalo, lakini pia ninatamani hata kupata watu wengine wa nje wanaweza kujumuika na sisi.
Mm. Mm.
Hivyo ninatamani sana yani naweza nitumie lugha lizidi kukua, yani waimbaji wawe wengi,
Amen. Yaani kundi lizidi kukua. Yeah. Yaani jinsi mtakavyozindua albamu hii ya nne iwe tofauti na albamu ya tano.
iwe tofauti na ile.
Wow, nimekuelewa. Basi nipitie jumbe chache hapa maana muda wetu ni mchache mno. Mimi nasema shalom, naitwa Joshua Mwalimu. Anasema wasee wanakwaya ninawaombea kwa Mungu azidi kuwapigania sana maana sio kazi nyepesi. Asante. Wewe nasema nimpate kama Patrick Tanzania kutokea Moshi kule. Anasema jamani, hiyo kwaya inapatikana wapi? Hiyo kwaya inapatikana wapi mwenyekiti?
Inapatikana Mwanza katika kanisa la FPCT Nyakato.
Mm. Mm-hmm. Wow. Huyu anasema mbarikiwe sana, anasema wanakwaya Mungu awabariki, anasema msiache kumtumikia Mungu.
Ndio.
Huyu anasema nimpate kama Esther kutokea Chato, anasema Mungu awabariki sana Amani Kwaya na mwalimu wenu mahili.
Amina.
Asante. Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anasema kuhusu kualika watu, mtualike hata sisi hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Asante, karibu sana.
Yeye anasema mwenyekiti, asante sana. Anasema Bwana Yesu asifiwe. Anasema hao viongozi wa kwaya kwa kweli wamependeza sana na waombea jambo lao liweze kwenda vizuri.
Asante sana, tunashukuru.
Jumbe ni nyingi sana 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 na mimi muda wangu ni unanitupa mkono. Aha, basi kwa kumalizia mwenyekiti, labda mtu hatahitaji kushiriki labda kwa kutoa labda support yake, labda mchango kuweza kuchangia kiasi cha fedha ili kuweza kufanikisha hilo jambo letu la wiki ijayo.
Be. Ndio. Ndio.
Lakini pia mwingine anatamani hata labda aweze kutoa labda hata magari yaweze kutumika labda kusafirisha watu kutoka mikoani kuwaleta huko. Mwingine labda kushiriki hata yeye mwenyewe, unaona, labda aweze kupatikana awepo ile siku ya uzinduzi.
Sawa. Ndio. Ndio.
Unaweza ukamwambia hapo namba gani aweze kutumia, aweze kuwapigia simu, afanyeje fanyeje ili aweze kuwapata, ili mwisho wa siku jambo letu tuwe na watu wengi kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Amina, amina. Asante sana ndugu mtangazaji, sisi tuendelee tu kuwakaribisha kama tulivyoanza kusema, tunawakaribisha watu wote kutoka kona zote za nchi ya Tanzania wanaotusikiliza wafike tarehe 29 mwezi wa 9 2024 katika viwanja vya Maboto Plaza pale National.
Mm. Mm. Ndiyo. Mm. Mm. Mm.
Wanakaribishwa sana. Kwa mawasiliano zaidi wanaweza kutumia namba ya 0747 85 00 54.
Mm. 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 Mm.
Hiyo ni namba yangu mimi kama mwenyekiti wa 0747 85 00 54.
Taja tena. Mhm.
Wakipiga hiyo namba watanipata mimi na ninawapa maelekezo yote na nitawapokea wageni wote watakaotaka kuja vizuri kabisa.
Ndiyo. Mwalimu, sasa hapo kwa msisitizo tena arudie hapo kwamba hiyo itakuwa tamasha hilo la uzinduzi itakuwa ni lini, itakuwa ni wapi, itakuwa ni saa ngapi na namba tena ya simu nyingine kama hivyo.
Asante. Niwaalike tena. Tumealika kwaya nyingi sana na ni kwaya maarufu zinajulikana hapa Mwanza, pale National kwenye uwanja wa pale kwa Maboto Plaza. Na tutaanza saa 7 mchana. Tutaanza na ibada yetu kanisani. Kama kuna watu watawiwa kuja kusali na sisi, karibuni. Asubuhi saa 2:30 tunaanza ibada, lakini tamasha letu saa 7 kamili
Ndio.
Amen.
tutaanza. Na namba yangu ya simu ni 06 23 05 21 83.
Tena rudia.
06 23 05 21 83. Ukinipigia nitakupa maelekezo yote na Mungu atakubariki.
Hujasema ni lini?
Ni Jumapili ya tarehe 29.
29 mwezi wa 9.
Karibuni sana jamani, karibuni sana.
Okay, mtazamaji wa Star TV, naamini kwamba umeweza kuweza kujua kwamba wiki ijayo tunalo tamasha letu zuri kabisa la Amani Kwaya linalopatikana FPCT Nyakato hapa jijini Mwanza. Hivyo nikwambie kwamba usipange kukosa, neema ya kimungu itakuwepo, lakini pia baraka za kiroho, kimwili, tutakula, tutakunywa, lakini pia
Yes. Sana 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 kabisa.
hata roho zetu pia zitaweza kula na kunywa, maana ni vyema kushibishwa nafsi zetu kabla ya miili, si ndio?
Ni kweli kabisa.
Hivyo basi usipange kukosa, lakini kwa wewe ambaye labda una mchango, unataka kutoa chochote kwa ajili ya support, unakaribishwa sana na Mungu atakubariki kwa namna ambayo sio ya kawaida. Kipindi hiki ni Amka Tumsifu Mungu, na nikwambie kwamba Jumapili ijayo tutakuwa nayo live kanisa tutakuwa nayo live.
Amen, amen. Amen. Amina.
Kwa hiyo usiache kutazama kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu. Lakini pia nitoe tu rai kwa wale wote, ama nitoe angalizo kwa wale wote ambao mnatumia nambari za simu hapo kuweza kufanya mambo ambayo sio mazuri, kwa ajili ya kufanya utapeli, kwa ajili ya kufanya vitu vingine ambavyo havifai, ambavyo sio vya kimaadili, sio vizuri. Na upone kwa jina la Yesu na uache mara moja.
Amen. Amina.
Unaona, sio vizuri.
Amen.
Lakini kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu kipo katika mitandao ya kijamii. Ukiingia YouTube utakikuta kipindi kizima tap kimetulia, utaweza kujua leo tumejifunza nini na ni wageni gani ambao tulikuwa nao. Ukiingia Instagram utatupata pale kwa Amka Tumsifu Mungu. Ukiingia Facebook tupo tena pale Amka Tumsifu Mungu. Ukiingia Twitter, wapi, TikTok, tupo kule tunapatikana. Usiache kutufuatilia, usiache kutufollow, kulike, kushare na kucomment. Langu jina ni rafiki yako Jacqueline Venant. Hadi wakati mwingine, ninakupenda na ninakuthamini. Kwa heri.
Asante.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea.